Afisa habari wao Jonathan nani anaitwa Hussein Masanza alithibitisha kwamba nyota hao ana thamani ya bilioni 2 za Kitanzania.
Masanza.
Hakuna timu kutoka Tanzania, akikiri kabisa kwamba ya kuweza kumnunua nyota huyo. Sasa leo amerudi na kuthibitisha huo na akaongeza jambo, Simba hajalipa chochote licha ya siku chache zilizopita kusema kwamba nyota huyo ana thamani ya bilioni 2. Simba hajalipa chochote, ni makubaliano ambayo mlezi wa timu amekuwa akitoa kama mchango, msaada kwa soka la Tanzania, hata kwa timu nyingine, sio mimi.
Chochote.
Hatujatoa taarifa ya kumuuza Jonathan Sowah, ila ni kweli tumetoa taarifa ya kuthibitisha kwamba tumeridhia Jonathan Sowah kwenda kujiunga na klabu ya Simba, uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano hayo ni kati ya mlezi wetu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, na uongozi wa klabu zote mbili umebariki na kufanikisha uhamisho huo. Hiyo ndo taarifa ambayo tumeitoa kwa umma na tungependa iwafikie mashabiki wetu pamoja na wadau wa soka. Tunashukuru sana kwa mchango ambao amekuwa akiupatia timu yetu kipindi chote ambacho alikuwa nasi Jonathan Sowah, na hakika Simba Sports Club wamepata mchezaji mzuri. Kwanza kuna mambo mawili. Mimi nilisikika nikitoa taarifa kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania yenye uwezo wa kuvunja mkataba wa Jonathan Sowah na Singida kwa kumnunua. Bado alikuwa na mkataba na timu yetu. Na leo baada ya taarifa hiyo naona watu wananishambulia kweli kweli, ni wakidhani nilipotosha. Jamani, mimi ni msemaji wa taasisi, huwa sizungumzi vitu kwa kukurupuka. Ninachokizungumza ndicho ambacho nakimaanisha, hasa kinachohusu taasisi. Kweli hakuna timu ambayo hapa Tanzania ingeweza kutoa kiasi hicho cha fedha. Ingefahamika tu hata Simba Sports Club si kwamba wamemnunua Jonathan Sowah kutoka kwetu, kwa maana kuna kiasi cha fedha wamelipa, hapana. Kilichotokea ni mazungumzo na maelewano mazuri kati ya rais wa klabu ya Simba pamoja na mlezi wa klabu yetu. Mlezi wa klabu yetu ametoa kama mchango wake kwa Simba Sports Club. Kitu pekee ambacho tuliwaruhusu Simba ni kwenda kuzungumza na mchezaji kuhusiana na maslahi ya mchezaji endapo atajiunga na klabu ya Simba, na wao wakaenda kuzungumza na mchezaji wakakubaliana, sisi tukabariki. Lakini hakuna biashara, kwa maana ya hakuna transaction iliyofanyika kati ya Simba na Singida Black Stars. Kwa hiyo hakuna bilioni iliyolipwa, lakini si kwa ubaya, inaonyesha kwamba tuna mahusiano mazuri na tuna ushirikiano mzuri. Kama nilivyosema, mlezi wetu pia ni kiongozi mkubwa tu serikalini, na yeye huwa anatoa michango yake kwa vilabu mbalimbali ambapo ataona inafaa kwa mujibu wa utaratibu. Mchango wake kwa Simba safari hii imekuwa kuwapatia Jonathan Sowah kwa sababu alihitajika. Kwa taarifa ambayo mimi nimepatiwa na klabu tuko nayo kwamba rais wa klabu alimfuata mlezi wetu, wakazungumza, wakakubaliana, lakini pia ni kutokana na mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, alikuwa anamhitaji kweli kweli Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni ombi ambalo limekuja kwetu na mlezi wetu ameshiriki moja kwa moja kushawishi uongozi wetu kuweza kufanya hii. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ilivyo na si vinginevyo.
Hiyo ndo taarifa ambavyo ilivyo kwa sasa. Huyu ni Hussein Masanza, afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars, akisikika na kuthibitisha kwamba nyota huyu amejiunga na Simba Sports Club. Sasa upande wa Simba kupitia kwa meneja wa habari, namzungumzia Ahmed Ali, amesema kwamba kwa upande wao bwana, hasa katika idara yake yeye, jina na habari za Jonathan Sowah hazijamfikia, lakini amekiri kabisa kuna kilo kadhaa zimeongezeka baada ya taarifa hizi za Sowah kujiunga na Simba Sports Club. Na endapo dili hili likakamilika, anamuona ni mchezaji wa level gani kwa bara hili la Afrika.
Yes, okay.
Tarubu.
Nami nimeiona taarifa ya Singida. Baada ya kuiona nimefurahi kwelikweli, japo ninachoweza kukiri kwamba sijakabidhiwa taarifa ya Jonathan Sowah na wala sijakabidhiwa jina la Jonathan Sowah. Inawezekana biashara hiyo ipo, lakini bado ipo kwenye ngazi ya juu, kwa maana viongozi wangu wa Simba ndio ambao bado wanamaliza maliza hiyo biashara, na itakapokamilika basi nitapewa jina lake na jukumu langu mimi itakuwa ni kumtambulisha kwa wanasimba, wanasimba wapate kujua kama huyu ni mali rasmi ya Simba Sports Club. Inawezekana biashara hiyo bado ipo kwenye ngazi za juu za viongozi wangu, na inawezekana tayari kwa upande wa Masanza yenyewe taarifa hiyo imeshatoka kwenye ngazi ya juu, imemfikia yeye kwenye ngazi ya media, kwa huru kuitoa kwa vyombo vya habari. Mimi bado haijanifikia rasmi ili kupata mamlaka na uthabiti wa kuizungumzia. Kwa hiyo wakishamaliza viongozi wangu huko juu, wakinishushia hapa chini mimi na kunipa maelekezo.
Kwamba huyu tumemtoa Singida kwa terms 1 2 3, huyu tumemwokota Singida, tumemuiba Singida, sadaka kutoka Singida. Nitapewa maelekezo na mimi nitakuja kuwajulisha sasa Watanzania na Wanasimba kwamba huyu mchezaji tumemtoa Singida kwa vigezo 1 2 3. Tunakiri kwamba kama hivyo ndivyo itakuwa, basi Simba tutakuwa tumelamba dume kweli. Jonathan Sowah ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Afrika hii ukitoa Mayele ukamtoa Peter Shalulile, anayekuja hapo ni Jonathan Sowah. Ukimpata mshambuliaji wa namna kama hiyo, wakati huo una Champions League ya Afrika mkononi mwako na ligi kuu ya NBC na michuano mingine, maana yake unajiwekea mazingira mazuri ya kwenda kufanikiwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, pamoja na kwamba ni tetesi hizo, tetesi zimenifanya niongezeke kilo 7 kwa furaha ambayo naipata. Sasa sipati picha kabidhiwa rasmi kwamba huyu ni mali yenu halali wana Simba. Inawezekana jina lake sio kubwa sana Afrika, sababu alikuwa hajapata sehemu sahihi ya kumtangaza. Anakuja unyamani, anakuja kwenye timu kubwa Afrika, tutamnadi na ubora wake utaonekana dunia nzima.
Okay, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally. Sasa shabiki mmoja hapo bwana wa Simba huyu ni Abogasti bwana Mialuko, remember the name. Yeye bwana baadaye akashare kuna kwa mtandao wa kijamii, anaonekana kabisa kutokubaliana na hii move ama transfer hii ya kutoka Singida kwenda Simba Sports Club. Hoja yake ya msingi ni ipi? Ipo likizo, yupo Mwanza huko, na wakati huu bwana anatufuatilia kasema bwana anataka kushare na sisi.
Yes, Brain Mportuguese hapo studio pamoja na wenzako nawasikiliza vyema kabisa nikiwa naendelea kula likizo huku jijini Mwanza na unguruma kutokea Sengerema ambako ndo asili ambayo Arbogast BM remember the name ametokea. Niliandika kupitia Instagram yangu Arbogast BM kwamba siungi mkono usajili wa Sowah kwenda Simba kutokana na siasa za mpira wa Tanzania, na naunga mkono kama usajili wa Faisal Salum ukikamilika, yawezekana Simba wakawa wamepata kete nzuri zaidi kuliko Jonathan Sowah. Kwa nini? Yawezekana fakti zake zisieleweke kwa haraka na kwa wepesi ni kwa sababu ya quality ya Jonathan Sowah. Mimi simwongelei Jonathan Sowah mwenye quality ya kuscore uwanjani, mwenye quality ya kuofa kitu dakika 90, ni mchezaji mzuri mno, ni washambuliaji wachache mno ambao wamepita Tanzania wenye kariba yake. Tunaweza tukamtaja Meddie Kagere pale Simba na tunaweza tukamtaja Mayele Fiston pale Young Africans. Hao ndio washambuliaji ambao kwa siku za hivi karibuni ama miaka ya hivi karibuni wameonyesha uhai mkubwa ambao viatu vyao vinaweza vikavaliwa na Jonathan Sowah. Uwezo huo anao wa kucheza uwanjani, lakini ujio wake Tanzania uliingia kwenye siasa ya mpira wa Tanzania ambao moja kwa moja club ya Young Africans ilikuwa inaonekana na mahusiano naye ya karibu, na wote tunafahamu ukaribu wa Singida Black Stars na Young Africans ambao uko nyuma ya pazia. Yawezekana huku kuja front hatuuoni, lakini hata kiongozi wa heshima ama mlezi wa Singida Black Stars Mwigulu ni shabiki wa Young Africans, lakini pia yupo kwenye baraza la wadhamini la Young Africans. Manake kama mchezaji huyo amemruhusu yeye kwenda Simba Sports Club na tayari amekubaliana na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji, manake nguvu ya Sowah kuwepo Simba ipo chini ya mjumbe wa baraza la wadhamini la Young Africans Mwigulu Nchemba. Sio jambo baya kwenye mpira kwa sababu Jonathan Sowah anaweza akaonyesha professionalism, ila hiyo ni homework ambayo naiacha sasa kwamba aoneshe ili tuone kwamba mpira wetu umepiga hatua. Lakini kwa mazoea ya siasa ya Tanzania ya mpira wetu bado unapata doubt kwamba mchezaji ambaye ameruhusiwa kwa makubaliano maalum na kiongozi ambaye yuko ndani ya baraza la wadhamini la klabu ya Young Africans anakwenda Simba Sports Club, lazima itaacha maswali na walakini kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club. Hapo ndo hoja yangu ilipo, haihusiani na kiwango chake na ubora wake. Ubora wake ni perfect, ana deserve kucheza Simba ama Yanga kwa uwezo wake, lakini kwa hiyo kutolewa na mtu ambaye yupo kwenye baraza la wadhamini la Young Africans aende akaisaidie Simba Sports Club, sioni ikifanya kazi kwenye michuano ya ndani hiyo, ama atu prove wrong Jonathan Sowah kwa kuwa professional akaonesha ubora ndani ya Tanzania akiwa na Simba Sports Club.
Remember the name, huyu ni Augustin Mialuko kutoka Mwanza kule, ipo likizo kwa sasa, anakula bata bwana, ana muda ambao ananicheki ananiambia bwana, nipo na mifugo ndo naikaribia hapa ruti hii ya kutoka porini kuelekea nyumbani naenda kufungia bwana kwenye zizi.
Amerudi kurudisha ng'ombe zizini.
Wachungaji mpo wengi, ila inategemeana unachunga nini.
Inategemea unachunga tu nini.
Wala shwari kwanza wakanda.
Fresh.
Wewe juzi hapa nakusikiliza wakati mpo na Ibra kwenye kipengele cha Fozi kwa Ijumaa. Hizi dili nini zikahusishwa hapa, baadaye nikamsikia nini Ijumaa Alhamisi, nilikuwa msikiza Nsajigwa hapa akazungumzia issue ya basi nyuma, sijui kuna nembo nini na nini.
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa eh? Mambo mengi sana Fozi alikuwa anazungumziwa. Leo kwenye zile tetesi ambazo kazi zinamhusu Jonathan Sowah kujiunga na kikosi cha Simba, ikaonekana kama ni siri fulani ambayo ipo. Baadaye Singida wakaja hakukanusha moja kwa moja, ila walitaja thamani ambayo uwezekano wa timu za Tanzania kumudu ni ngumu sana, bilioni 2 za Kitanzania. Lakini kwenye mitandao ya kijamii ya Sowah mwenyewe kuna collaboration ambazo wakawa wanazipokea kutoka kwa ninyi ambao mnaripoti taarifa za usajili. Wao kajiunga na Simba, anaichukua, ana accept pale. Umeona? Watu tukasema huyu kaamua kujitangaza. Wengine ameua biashara ya watu. Mengi sana. Leo Singida ametoa official statement of course kupitia digital platform zao wakithibitisha kwamba wamefikia makubaliano kupitia viongozi wao wa juu, mlezi wa Singida na mlezi wa Simba Sports Club ama rais wa heshima pamoja na uongozi wa klabu zote mbili. Kabla tujaelekea kwa upande wa Abugasti, kwa mtizamo wako wewe unaona kuna impact yoyote Sowah anaweza kwanza akaiongeza ndani ya kikosi cha Simba? Ni katika engo gani pia?
Impact ya Sowah Simba haitakiwi kuwa question. Yani ni impact ambayo ina uhakika. Kwa sababu Simba anapata mchezaji ambaye tayari ni proven material. Yani kupata mchezaji ambaye timu ya taifa ya Ghana ilikuwa inamwamini kwenda naye AFCON, kupata material ya kwenda kucheza kaskazini, kupata material ambayo msimu uliopita katika mechi 13 alifunga goli 13. Hii ni material ambayo imeshajiprove kwamba yenyewe ina uwezo wa kufunga. Kwa sasa kwa kikosi cha Simba kwa kiasi kikubwa msimu uliopita nafasi walifanikiwa kutengeneza nyingi, lakini ukiwa na washambuliaji wawili halafu katika michezo takriban 30 ukija kupiga wastani wa washambuliaji wako wawili wote wamefunga goli 26, lakini ukiangalia kwenye idadi ya michezo walikuwa wanacheza kwa kugawana kidogo unaweka doubt. Sasa unapata mshambuliaji ambaye alifanikiwa kuiko idadi ya magoli ambayo washambuliaji wako waliyafunga msimu mzima, lakini yeye aliyafunga katika nusu msimu, tena katika wastani wa goli, mechi moja goli moja. Kwa tayari Jonathan Sowah kwenye kikosi cha Simba ni proven material ambaye anaingia straight kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unapata material ya kikosi cha kwanza ambayo tayari experience ya soka la Afrika anayo, experience ya kucheza kwenye timu zenye pressure anayo. So huyu ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa Simba Sports Club wamepata mchezaji ambaye kwa moja kwa moja walikuwa wanamhitaji material ya aina hii. Good enough kwa upande wao. Mwalimu Fadlu Rahman Davids kwa namna ambavyo amekuwa akitumia washambuliaji wake all around strikers, kwamba kuna muda utatakiwa kuja chini tucheze, kuna muda utatakiwa kwenda kushoto tukacheze, kuna muda utatakiwa kwenda kulia tukacheze. Jonathan Sowah ni material ya aina hiyo. Kuna muda atacheza nje ya box, tunakumbuka alicheza dhidi ya Simba, unakumbuka zile goli mbili alizofunga Jonathan Sowah, I mean ile goli aliyofunga Jonathan Sowah, alichukua mpira almost kwenye mstari wa katikati.
Simba anatolewa michuano ile ya FA.
Yes, anatoa mchuano FA. Angalia receiving aliyoipokea kutoka kwa Emmanuel Keyekeh. Angalia turn aliyoipiga kutoka kwenye mwili wa beki wa Simba Che Malone Fondoh.
Keyekeh, yes. Fondoh.
Angalia namna alivyokuwa precise kwenye kutafuta engo ya kupress ule mpira, akafanikiwa kufunga. Hayo ndio yamekuwa magoli yake. Jonathan Sowah goli nyingi alizofunga ni mtu ambaye kuna muda atatoka nje ya box, atafukuzia na mpira mpaka anaingia kwenye 18, then atachagua engo sahihi, atafunga. Kuna muda anapata faida kutokana yes, ile energy aliyonayo.
Yupo ndani ya box pia.
Kuna muda utamweka na madefender wawili, kuna muda atawa outmatch energy madefender wako. Kuna muda kuna zile duels za kwenda juu atatakiwa kuruka na uwezo wa kuruka, height na mbeba. Kwa hiyo tayari hii ni material ambayo ukiangalia profile wise ana fit kwenye kikosi cha Simba, lakini hata ukija kuangalia extra details anaingia vizuri kabisa kwenye kikosi cha Simba, na hizi extra details ndio hizi kimuundo, anaenda kuchezaje kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Rahman Davids amepata mshambuliaji ambaye sasa hivi Anachofikiria yeye sio tena mshambuliaji wangu atafunga goli ngapi, lakini nitengeneze nafasi ngapi ili mshambuliaji wangu afunge nyingi awezavyo. Jonathan Sowah is approved, ni clinical finisher. Dondosha nafasi, yeye atafunga. Kinachotakiwa tu unamdondoshia nafasi ngapi. Good enough, kadri siku zinavyozidi kwenda Simba anazidi kukifanyia maboresho kikosi chake, it means anazidi kutengeneza watu wengi ambao wanakuwa na uwezo wa kutengeneza zile nafasi. Lakini pia sasa uwepo wa Jonathan Sowah kwenye timu unaenda sasa pia kutengeneza mazingira ya namba 10 wa Simba ambaye tutatumia reference ya msimu uliopita, mtu kama Jean Charles Ahoua, naye pia kuenjoy game yake zaidi akiwa kwenye eneo la 18. Kumbuka Simba kwa namna ambavyo wamekuwa akicheza, namba 10 ambaye ni Jean Charles huwa anakuaga mshambuliaji kivuli ambaye anaenda kuongezeka kwenye eneo la 18. Ina maana Simba kwenye juu kwenye 18 wanachezaga watu wawili, yule mshambuliaji na huyo namba 10.
Yes.
Nyuma yake ndo anakuaga wale mawinga ambao wana act kama namba 10. Unakuta Mpanzu anacheza pale nyuma ya 18 pamoja labda na winga wa kulia wanacheza nje ya 18. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua alikuwa anapata faida gani kipindi kile? Ni kwamba yeye mara nyingi alikuwa na act kama shadow striker. Kwa hiyo zile nafasi ambazo mshambuliaji wa Simba pase hiyo namba 9 atakuwa amebeba either defender ameondoka naye kwenye space, basi Jean Charles Ahoua ndio amekuwa akikimbilia yale maeneo. Ndio maana goli nyingi alizofunga msimu uliopita kwenye move zilikuwa ni goli za tap in, kwamba inapigwa cross yuko mwenyewe ana press, inapigwa cross either amejivua kidogo anatuliza ana shoot, inapigwa cross anaunganisha akiwa kwenye eneo ambalo yuko free.
Ndio.
Kwa sasa kama sasa hivi, kama kipindi hicho ulikuwa unacheza na kina Ateba na kina Mukwala ulikuwa unafanikiwa kuwa isolated mara nyingi, imagine unacheza na Jonathan Sowah ambaye anaenda kwenye game, mabeki wanafikiria okay, tunamzuiaje Jonathan Sowah?
Okay.
It means utakuwa na mabeki wawili ambao watakuwa wanaenda kumzuia Jonathan Sowah, halafu wewe sasa Jean Charles Ahoua ni namna gani ambavyo utakuwa unatafuta hizo pockets ambazo Jonathan Sowah ameziacha, uende ukasimame ili crosses zikija ufunge, zikija hizo penetration pass ufunge, zikija hizo second balls zimedondoka kwenye 18 ufunge, ikija labda goalkeeper hizo rebounds pia ufanikiwe kufunga. So I think ni faida kubwa sana, unapata mshambuliaji mmoja ambaye anaenda kuguarantee magoli kwenye eneo mbili, ana guarantee magoli yeye binafsi, lakini pia anamguarantee magoli namba 10 wake, kwa sababu kuna muda atakuwa anamtengenezea mazingira namba 10 ya kuwa huru ili aweze kudondoshia mipira na kufanikiwa kufunga.
Okay, miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na mashuti mengi yale ambayo ni on target ilikuwa ni Simba. Nafikiri walipishana moja tu na Yanga. Alikuwa na 202, Young Africans alikuwa na 201. Japokuwa kwenye wastani wa kubadilisha, tunasema kubadilisha zile nafasi na kuwa magoli, Yanga ndo ambaye alichukua hiyo hatamu, maana alikuwa na idadi kubwa zaidi ya magoli ambayo aliweza kuyafunga kwa msimu of course ulioisha. Kama kuna mashuti ya kutosha Simba ambaye alikuwa anayatengeneza au anayapiga kwenda langoni, kuongezeka kwa Sowah, japokuwa kulikuwa kuna lawama kwamba Jean Charles Ahoua adapt vile ambavyo watu wengi tulikuwa tunamshuhudia Chama wakati yupo kwenye kikosi. Ongezeko la Mpanzu, Kibu kurejea katika ubora of course kwa Joshua Mutale kidogo kulirahisisha kwenye ku create chances za Simba. Je, ni heri Simba pia wangeongeza mtu mwingine inside 10 pale kama Faisal ambavyo anavyotajwa, ama wanaweza kaenda na kundi hili hili la msimu jana na tukaona likisupport safu ya ushambuliaji ambayo itakuwa ikiongozwa na Sowah?
Yes. Good enough ni kwamba msimu uliopita moja ya sehemu ambayo imeangusha sana Simba ni sehemu ya mbele pale kwenye finishing area. Maana yake Simba hawajawa na mshambuliaji mwenye hatari zaidi mbele ya lango, lakini kuhusishwa na Jonathan Sowah ni moja ya striker ambaye one mistake one goal, yani mistake yoyote, yes, yani hahitaji kwamba apate nafasi ile mara tano aje score mara moja, ukitofautisha pamoja na akina Ateba.
Hahitaji nafasi nyingi Ndio.
Naamini kwamba kama ataingia Jonathan Sowah, naona baada ya taarifa ya kutoka ligi kuu akachokoza, imethibitishwa kwamba yes, yeah, kwamba mwamba anasalia, wakaweka na statistics zake pale.
Imethibitishwa. Wameandika hivyo.
Of course tunafahamu kwamba Jonathan Sowah kwenye ligi kuu soka Tanzania bara amecheza mechi 14, amescore 13. Maana yake yes.
Magoli.
Maana yake kila mechi ana wastani wa kufunga goli kwa kiwango cha 0.9, 0.9. Yani ni sawa na moja. Yani kila mchezo ana uwezo wa kufunga goli moja kwa wastani 9.
0.9.
Yes. Tunaweza tuka approximate. Ikawa ndio hiyo moja ambayo Republic ameelezea hapo. Sasa ukiangalia kwa wastani huo, imagine ingekuwa tokea mwanzoni angekuwepo na yuko timu sio Simba sio Yanga.
Kwa hiyo hamna haja Simba kwenda kumsajili Faisal. Kundi hili linatosha.
Yes, inatosha.
Linatosha.
Of course Faisal haondoki, si tumeshadhibitisha jana.
Achana na issue ya kuto kuondoka. Tuangalia ujenzi wa timu ya Simba kwa msimu unaofuata Na ni kipindi ambacho cha dirisha la usajili.
Yes, hapo
Huwezi kusema tu kwamba aondoki ikatokea wao wameshakubaliana.
Sasa nikwambie
Hili dirisha la usajili halijafungwa kaka.
Simba kama tetesi tunazozifahamu ndo zitafanya kweli, na hiyo alichokanusha Ahmed Ally ni wao hawataki sasa hivi kutambulisha mtu. Kwa hiyo bado wanasajili wachezaji wengine bora zaidi.
Okay, sawa. Turudi kwenye siasa. Abogasti hapa yeye ana hofu. Hana hofu na kiwango na quality ambayo yupo nayo Jonathan Sowah. Lakini ikatokea huyu mtu hajaprove, story itabadilika. Uhamisho the way ulivyozungumzwa kuanzia kwenye official statement yao ambao wameitoa, lakini pia hata kwa kuthibitisha kwa sauti Masanza kwamba Simba hajatoa, sijui niseme hata thumuni, yani
Yaani kwenye bilioni 2
Hata 10.
hata 10.
akijatoka chochote.
Umeona hicho kitu? Japokuwa off mic wanaambia Simba bwana kapigwa za uso hapa, bilioni 1 imetoka.
Mimi nakupa hiyo.
Bilioni 1 imemtoka.
Nakupa hiyo.
Okay, si tunaenda na official statement ya club. Hii ndio ambayo imemtia hofu pia Bogasti kwa upande wake. Anaona kabisa kwa watendaji ambao wapo Singida kuhusishwa kwa Yanga, interview ambayo ashaifanya wakati ule kwamba anamtem kama Engineer Hersi ni kama baba mzazi.
Babake.
Juzi hapa alikama akasema babake mdogo. Umeona vile vitu? Yaani vinaanza kutia hofu kwa upande wao. Next time huyu mtu asi perform. Ikatokea dabi ya kando yale marehemu nani? Hans Poppe.
Hans Poppe.
Huyu sio Chama tunayemfahamu. Sio kucheza hivi dabi. Hiyo mmepasuka.
Kuna vitu viko kwenye mifuko.
Ikatokea mtu haja adapt kama ambavyo matarajio watu wengi wanatamani kumuona akifanya vizuri kwa nusu msimu aliotumia huu. Tuta question nafasi ya viongozi wa Simba kwenye usajili, ambao una hofu na huu usajili kwa viongozi wao wa Simba
Hofu ya usajili wa Jonathan Sowah kama tulivyosema ipo kwenye engo ya siasa za mpira.
ya siasa.
Yeah. Automatically dunia nzima huwa kuna wachezaji wazuri ambao wakisajiliwa baadhi ya timu huwa wanakwama. Kuna mmoja anatoka hapa anaenda timu nyingine, lakini akifika huko unakuta kiwango either haperform kwenye expectations, either anaishia nje. Mfano Ousmane Dembele na Barcelona.
Of course.
Ousmane kaenda Barcelona anaumia mara kwa mara, hapati nafasi ya kucheza, ameamua kuondoka PSG yule pale.
Leo PSG yule pale.
Leo Ousmane anagombania Ballon d'Or. Unaona?
Hata injury yani unaweza kaanza kutafuta aliumia lini hapa PSG.
Ya injury ya party, tukitaja orodha ya watu wa Ballon d'Or hapo tutamtaja Ousmane Dembele. Kwenye top 3 ya Ballon d'Or Ousmane yupo. Lakini huyu Ousmane ametoka kucheza Barcelona ambayo watu alisajiliwa tena kwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo usajili wa Jonathan Sowah umekaa kwenye engo ya siasa. Jonathan Sowah leo kama ulivyosema amenukuliwa mara kwa mara akiwasifia viongozi wa Young Africans. Alienda mbali zaidi, wewe umesema baba mzazi. Kuna eneo ukisikiza ile interview alimuita, alimfananisha Engineer Hersi na malaika kwenye eneo ya ile interview.
Alifika mbali.
Kwa hiyo sasa unaona ni mtu ambaye alishatengeneza connection na watu wa Yanga, alishatengeneza attachments fulani hivi na viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo kikitokea chochote kwenye engo ya mpira, hata bahati mbaya namna gani, hatoeleweka. Yaani leo Jonathan Sowah anaenda mechi dhidi ya Young Africans. Jonathan Sowah akiwa Singida alikuwa anapiga penalty. Imetokea penalty kwenye game dhidi ya Young Africans, Jonathan Sowah akikosa link, huyu anawapenda Yanga.
Kwa hiyo tunarudi kwenye andiko la meneja wa Simba Sports Club, namzungumzia Patrick Rweyemamu, kwamba tunaendelea kuboresha. Akataja kuna sababu kama 8 pale. Wapo waliomaliza mikataba, 2 ikawa wapo waliopoteza uwezo, 3 wapo waliopoteza uaminifu. Hii ilikuwa na question mark pale. Watu wengi walioje hapo. 4 wapo umri manake umeenda. 5 wapo kwa suala la wakati, yani walioondoka sasa. 6 wapo watakaoenda kwa mkopo. 7 wapo tutakaowauza. 8 kwa kuna question mark pia. Wapo wasaliti. Kwa hiyo hoja ilikuwa ni namba 3 wapo waliopoteza uaminifu, na namba 8 wapo wasaliti.
Sasa hiyo ndio engo ambayo inaweza ikaja ikamwathiri Jonathan Sowah. Nasema hata kwenye matukio ya bahati mbaya za kimpira. Leo Jonathan Sowah, kwa mfano tulishuhudia mechi ya dabi iliyopita ile ya kwanza, kuna move fulani ya Teba aliipata, akanampiga chenga Djigui Diarra, Djigui akastretch mkono akautoa ule mpira kwenye mguu.
Of course.
Ilikuwa ni moderate, ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa kwa mchezaji yote kumtokea. Lakini vitu kama hivyo vikikutokea at the same time nje ya uwanja unahusishwa na Young Africans, hiyo inaweza ikaharibu career yako mazima. Ladack Chasambi Ametoka kusema kwamba Max Mpia Nzengeli ni role model wake. Bahati mbaya kwenye issue za kimpira akajifunga, imemwathiri mpaka leo.
Kwamba mimi Simba sioni.
Yes, alipoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Yes.
Aishi Salum Manula akiwa na majeraha alilazimishwa kucheza, yakatokea makosa ambayo hajatoka kucheza mechi yoyote ile, yakatokea makosa yaliyohusisha timu nzima.
wakati hajatoka kucheza mechi yoyote kiushindani.
Aishi akawa affected na yale makosa.
Msimu huu wote amemla kichwa.
Msimu wote Aishi hajacheza ule mpira. Kwa hiyo hizo link za wewe na Yanga au wewe wa Yanga ukihusisha na Simba. Mfano mzuri, kuna kipindi aliyekuwa nahodha wa Young Africans Nadir Haroub Cannavaro, bahati nzuri alipandishwa cheo alivyomaliza alivyocheza akastaafu akapewa cheo cha umeneja.
Simba. Of course, yeah. Meneja wa timu.
Bahati mbaya Nadir Haroub alionekana na Mohamed Gulam Dewji kwenye vikao ambavyo yeye anasema alienda kumwombea kazi mke wake. Lakini ile link ambayo ilitokea pale kwamba una link na watu wa Simba, Yanga alivyofungwa aliondolewa kwenye benchi la ufundi kwa sababu watu wengi walihofu either ameuza siri za kambi na vitu kama hivyo.
Ikaonekana usaliti tayari. Uaminifu umepoteza. Kwa njia pekee ya Sowah ni kuthibitisha.
Tunakumbuka yani kilichobaki kwa Sowah sasa hivi hatakiwi tena kuwa na bahati mbaya. Yani hakutakiwi tena kwa Jonathan Sowah tuishi kwenye malengo ya mpira. Yani yeye hatakiwi kuishi ule uhalisia wa mpira. Anatakiwa kuishi beyond expectations za watu kwamba Jonathan Sowah anything less than perfect watu hawatomuelewa. Hiyo ndo bahati mbaya ambayo Jonathan Sowah anaenda kukutana nayo, kwa sababu kinachomhukumu ni mazungumzo yake juu ya viongozi wa Yanga. Kinachomhukumu zaidi ni connection ya timu aliyotoka na Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi hata ikitokea bahati mbaya leo Jonathan Sowah anacheza dhidi ya Pamba, Jonathan Sowah akakosa goli, watu watalink Jonathan Sowah unatuhujumu.
Okay.
Ikitokea Jonathan Sowah, wote tunajua Jonathan Sowah ni mtovu wa nidhamu. Wote tunafahamu.
Of course hiyo inafahamika.
Yani ni aggressive kwenye kila matukio.
Nikisoma comment hapa YouTube wanasema sasa kama Yanga amemwacha wewe unamnunuaje?
Yes. Yeah. Yeah. Yani so, Jonathan Sowah ndio hivyo, ni mtovu wa nidhamu. Ikitokea Jonathan Sowah kwenye ukawaida wake ameenda kwenye game dhidi ya Mashujaa, amepata kadi nyekundu, atahusishwa tu kwamba unafanya ile itoe sare, ipoteze.
Na timu imepoteza.
Hata ikishinda utaambia hutaki kucheza mechi inayofuata, hutaki kucheza, unataka kukaa benchi ili usicheze mechi inayofuata, ndio maana ulitafuta kadi nyekundu kwa lazima.
Ikatokea tu ana picha tena na engineer.
Ikitokea Jonathan Sowah sasa hivi kwa chochote sasa hivi kwenye ile bahati mbaya tu ama kwenye ile kawaida tu ya mpira, tukio lolote la kimpira ambalo halitokuwa positive likitokea, Jonathan Sowah watu wataishi na hivyo hivyo.
Maana ni baba mzazi. Okay.
Tena bad enough kauli hizi za mwisho ndo zimekuja kucement kabisa kwamba makubaliano maalum kwamba kwa mujibu wa statement Simba hajatoa fedha, si ndivyo?
Of course, yeah.
Official statement ya klabu Simba hajatoa fedha.
Ya club, yeah.
Hii pia inazidi kuongeza unajua ukiweka moto wa petroli au uzimwi na maji unasambaa.
Yeah.
Ndicho ambacho kinaenda kutokea. Yaani statement inakuja kumwaga maji kwenye moto wa petroli, moto ule unazidi kusambaa. Kwa hiyo sasa Jonathan Sowah sasa hivi anatakiwa akae chini. Msimu unavyoanza, game ya kwanza, ya 10, ya 20, ya 30, yule mwamba anatakiwa kuwa perfect, perfect, kwa sababu likitokea tukio, yani ndio kinachokuja kutokea.
Yaani saizi sisi hatumtemi kama binadamu. Yani yeye hapaswi kukosea.
Yani sio yani mashabiki wa Simba pale, yani yule mwamba sasa hivi amefika ingo hiyo kwamba sasa hivi hatakiwi kukosea, kwa sababu wanaweza leo ukimuuliza shabiki wa Simba Jonathan Sowah akikosa penalty utamuelewa, atakwambia yes, lakini the actual moment ikitokea in reality, Jonathan Sowah leo amekosa penalty ambayo ilitakiwa iwape Simba alama 3.
Okay.
Jonathan Sowah amekosa goli kama aliyokuwa zile goli alizokuwa anakosa Mukwala, alizokuwa anakosa Ateba, vile vile Jonathan Sowah wa Tanzania wa mashabiki wa Simba hawatomuelewa, watamuhusisha tu na Young Africans, na mwisho wa siku kama hana kifua cha uvumilivu, siasa za mpira zinambeba.
Vile. Of course zitambeba. Teknolojia si unaijua eh? Usione kile kidude kinasikika vile. Kwenye hii dunia bwana, issue ya teknolojia na binadamu ni vitu vya kuogopa sana. Watu tunatunza sana.
Tunaishi navyo.
Mimi muda mwingine huwa napita pita sana huko mitandaoni, utasikia ona huyu naye akija kupata watoto si atakuja kuona. Teknolojia. Kwa hivi vitu bwana vinafanyaje? Vinaishi.
Vinaishi.
Alikosa yule Ateba pale Majaliwa Stadium. Singida licha no Simba licha ya kushinda mechi, lakini Ateba kitendo cha kukosa, maana pale ilitolewa hat-trick ya penalti mbili aliziconvert yule nani Jincha Zawa, moja ndo aliikosa Ateba, lakini kelele zilikuwa nyingi sana. Leo lawama zote, yani zigo la lawama ambalo linaelekea kwa Ateba ni kubwa, licha ya kwamba hakujai kuwa na tetesi ama kuwa na mazungumzo yoyote ambayo yanamhusisha kwenda Yanga. Sasa huyu aliyetajwa tayari, Wakanda amesema washajifunga, yani kwa kauli tu hadi za leo kwamba mnyama hajatoa chochote, washajifunga endapo ata underperform.
Washajua. Yes.
Unataka kusemaje bwana? Twende break hapa.
Twende break kwanza.
Uko unasemaje?
Chukua kutaka kusema ni kwamba mimi ninavyoamini kwamba Sowah anaenda kutibu eneo la ushambuliaji Simba. Lakini ili awe bora, cha kwanza kocha mwenyewe amemhitaji. Ni kwamba ni mtu ambaye kwenye mipango yake anaamini ni mtu ambaye ni sahihi. Tukiachana na siasa ambazo ziko nje ya mpira, ni kwamba ili awe bora sasa ni kwamba nachokiona ni kwamba kwenye eneo la kwenye usajili lazima umletee watu ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi rahisi. Ukitizama Sowah kwa timu aliyotoka ni mtu ambaye anakaa kwenye position sahihi. Ni mtu ambaye kuliona goli na kuscore ni rahisi, nafasi moja anaitumia. So ni kwamba watu wa pembeni ambao wanaweza kutengeneza nafasi kwa urahisi. So kwa Simba ukitazama watu ambao kwenye msimu walikuwepo ni wachache, ambao wangapi walikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi 6, 7 kwa msimu ni wachache. So ni mchezaji ambaye tukiachana mambo mengine yote wakimtumia vizuri, sajili zikifanyika kwa uhakika, aenda kuscore goli nyingi sana tofauti na kina Ateba na Mukwala na Mutale hao wote.
Haya. Tusubiri tuone bwana.
Yes.
Singida washathibitisha kwamba Sowah ni mali ya Simba. Simba wao wanasema bwana ni mchezaji mwenye quality nzuri kabisa, na ikitokea bwana dili likakamilika, maana lipo ngazi za uongozi wa juu. Ahmed Ally kaakiri kabisa kwamba lipo katika uongozi wa juu, ila kwenye idara yake halijafika, ila tetesi hizo ipo nazo. Tuenda break, tarajia dakika chache zinazofuata. Ni Kipenge EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam 88.1, Bukoba tunasikika pia 90.1, Mwanza bwana 92.1. Hapo Gasti Miaruko of course yupo kule. Remember the name Ngosha huyu bwana.
Rock City.
Moja moja ipo kule kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na iko na familia. Arusha pia 93.7, Nairobi ikija 94.7. Sijawasahau.